Kupata matokeo ya kumsababisha kwenda mbele kwenye ndani ya dakika 90.
Na ndo kilichotokea, kwa sababu hata ukiangalia kwenye takwimu Misri ndo alipossess mpira kwa kiasi kikubwa, yeye ndo alifanya vitu vingi, shot on target alipiga nyingi kuliko Kongo. Na ni kama ambavyo tulizungumza kabla ya mchezo kwamba Kongo kwa namna yoyote itaingia ikiwa timu ya pili kwenye kiwanja, na ndo jinsi ambavyo ilivyokuwa. Misri ambacho jana niliona mimi binafsi walikosa, yes, Mohamed Mostafa alifunga goli kwa mkwaju wa penati, lakini kukosekana kwa mtu kama Imamu Ashur kwenye eneo la midfield, hakukuwa na mtu ambaye unaweza ukasema ni ball carrier, mtu ambaye anaweza akaidrive timu akachukua mpira kwenye eneo la katikati akaidrive timu kwenda mbele yeye kwa uwezo wake binafsi. Ingawa mtu kama Hatia na Mohamed Elneny walijitahidi sana kwenye midfield, wao walikuwa wanapiga zaidi pasi, lakini hakukuwa na yule kiungo ambaye unaweza ukasema anaweza akachukua mpira kwenye sanduku la Misri and then akatembea nao mpira mpaka kwenda karibu na sanduku la kiungo au kwenda mpaka kwenye sanduku la mwisho ambao ni eneo la ushambuliaji la Misri. Kongo walijitahidi kufanya vitu vingi sahihi, mojawapo ni kujitahidi kuwazuia Misri wasiwe na threat, na Batubinsika pamoja na Charles Mbambe walicheza vizuri sana wao kama masenta back wawili, ingawa walisababisha penati ambayo Mohamed Mostafa alifunga moja ya penati nzuri. Lakini ukiangalia kiujumla performance ya Kongo, waliwaheshimu Misri, na kuna muda kipindi cha pili ulikuwa unaona walikuwa wanataka kuishambulia zaidi Kongo kuishambulia zaidi Misri kwa kutumia transit, kwa tafsiri ya kwamba kutumia mashambulizi yaliyo ya kushtukiza. Hapa tunazungumzia kwenye transit. Ingawa haikufanikiwa kwa 100%, lakini bado kwenye kuzuia na namba kubwa ulikuwa unaona wanazuia kwa namba kubwa muda mwingi. Na kwa upande wa Misri jana kwenye mechi nzima ukichukua wachezaji wa timu zote mbili, Mohamed, nafikiri Samba Gaz yule defender wa Misri ndo alikuwa man of the match, jinsi ambavyo alikuwa na command back four ya Misri, jinsi ambavyo alikuwa anaenda hewani, jinsi ambavyo alikuwa na deal na kuwin mipira ya chini, alicheza vizuri sana. Kwa hiyo naweza nikasema Desabre jana alistahili kwenda kwenye hatua inayofuata, kwa sababu kuna muda aliwaambia Misri, nyie chezeni mpira and then yeye afanye vitu muhimu, hasa linapokuja swala la kutoka kwenye mabox mawili, kwenye box la kiungo kwenda kwenye box la kiungo. Na hata goli ambayo alifunga Arias bado unaweza ukasema ni goli la ambalo wa Misri walikosa sharpness, kwa sababu ulikuwa ni mpira wa kurusha ambao ulitarajia labda kuwe na reaction ya haraka haraka kutoka kwa wachezaji wa Misri, lakini ilishindikana. Kwa kwenye mpango wa mechi naweza nikasema Kongo walitoa ushindani mkubwa, na so far kama isingekuwa ile penalty, kosa ambalo lilifanya Batubinsika, ingewezekana mechi kuisha kwa goli 1-0 kwa tafsiri ya Kongo kuweza kupata matokeo. Kwa Kongo wameweka historia na wanaitafuta fainali nyingine ya tatu baada ya kucheza fainali mbili kwenye miaka ya nyuma. Wa Misri wao wamecheza fainali 10 na wameshinda fainali 7, lakini kwa jana tunaweza tukasema bye bye, na timu zinazotoka ule ukanda wa UNAF kule wao ndo wamekuwa timu nyingine imewafuata wa Tunisia, imewafuata wa Algeria na wao wameondoka. Kwa hiyo Morocco kwenye ule ukanda ndo timu pekee ambayo inatazamwa kitu gani ambacho inaweza ikakifanya.
Misri tangu kuanza kwa